Lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na amani zimuendee Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, napenda niusie nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu Waislamu juu ya jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuzifanye. Ndugu zangu Waislamu, kwa kawaida tuliowekewa sisi Waislamu kwamba inapofika siku ya Ijumaa tunakusanyika kwa pamoja, tunaelezana matukio yaliyotokea katika wiki iliyopita, ama tunaelezana matukio yanayoendana na jamii yetu kwa hivi sasa. Ili kulithibitisha hilo kwamba siku ya Ijumaa tumewekewa sisi Waislamu tuambiane mambo yetu, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Huraira, hadithi ya 61 juzuu ya pili Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi imepokewa na Aba Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, nahnu al-akhiruna, sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wa mwisho kufika katika dunia hii. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam